Hujambo mtazamaji wa Mtwara Online TV, nikukaribishe sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani, kijiwe chetu cha Waswahili wana pwani, wana Nanyenjemanga. Na leo kwenye Nanyenjemanga tutazungumzia hasa choyo. Watu wana choyo bwana majumbani. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, kama unavyojua tena mtu ukiwa na choyo, yaani wewe unakubali ukae wewe usubiri mgeni aondoke, wewe ndio upate kula, mwingine anakimbizia mpaka uvunguni. Lakini pia wanawake ndoa zimewashinda kwa ajili ya choyo, wanaume nao ndio hivyo. Mwanaume ana choyo anakuhesabia mpaka finyango za nyama. Lakini leo kupitia Nanyenjemanga Nanyenje Pwani tutapata solution ya choyo. Nikusihi sana usiondoke, langu jina ni Amina Ali. Karibu sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani.
Naitwa Asha Hasani Chindola.
Umewahi kuishi na mtu mwenye choyo?
Sijawahi. Ila ninasikia sikia tu kwa wenzangu.
Kwamba kuna watu wana choyo.
Mimi sijawahi.
Sasa tunapomzungumzia hasa choyo, ni tabia zipi ambazo mtu mwenye choyo anakuwa nazo?
Yaani tabia za mwenye choyo, yani mtu wa choyo, kwa sababu choyo zipo aina nyingi tu.
Kumbe kuna aina ya choyo.
Yani kuna aina nyingi katika choyo, ukizungumzia choyo, kwa sababu kuna mwingine mchoyo. Endapo amesikia kitu hamwambii mwenzake, pia mchoyo. Si mwenzake.
Kumbe hata jamani, kumbe hata kuto kumwambia mtu ni choyo.
Kama ni kitu tu ni cha bure ni uchoyo. Kwa nini usimwambie?
Kwani kisikia umbea nisiposema choyo?
Inategemea sasa. Ile ukisikia story ya inabidi wenzako asikie. Lazima umuelekeze, sema jamani sina uhakika zaidi. Ila kuna sehemu nimesikia jambo moja mbili tatu lipo hivi. Hilo ni la kweli au?
Sasa huo sio unakuwa umbea.
Yaani likiwa la uhakika lile. Sasa huo umbea. Umbea si unakuwa unafiki, unazungumza jambo ambalo hulijui. Sasa unakuwa uchoyo wa fadhila. Unaona? Hata kiwe kidogo mwenyewe sema huyu lengo la kunigeia ilikuwepo, lakini sasa hana kingi, amenipa kidogo, nashukuru. Ndio ninavyokuwa ubinadamu. Na mume wa choyo sijakaa naye wala watoto wangu, na watoto wangu, lakini hakuna mmoja anayejionyesha ile tabia. Yani ya kumuona kwamba huyu atavyokuwa na maisha yake atakuwa mchoyo.
Sasa unawezaje kuishi na mtu mwenye choyo?
Kwa mimi binafsi yangu sitaishi naye na simpendi. Simpendi na namwambia ukweli, nasema wewe hapo tatizo, wewe unataka vya mwenzako tu, vya kwako haviliki. Sasa mimi na wewe tuachane tu. Na mume sijampata, sijafanikiwa kumpata huyu.
Sasa ikitokea wewe una choyo, mwanaume atafanyaje?
Hata mwanaume, kwa sababu tunavoolewa huku unaweza kuolewa na mume mwenye watoto. Kama mwanaume mwenye nidhamu hasa anasema kwamba familia yangu mimi sitaki iumbe. Yaani akisha kuoa wewe mke ulio kwa mchoyo, hata ukiachana na kupenda, kuna kupenda kubaya, kupenda kuzuri ni kwa kupenda wa kwako tu. Mke ni mke tu muda wote anatoka, aiza mume ni mume tu muda wote anatoka. Unaona? Unaweza tu kumwacha. Ila wapo wanaume wachoyo, sasa wewe mtoto wewe unataka mimi tu nivunje ndoa yangu, lakini mtoto wake huyo. Choyo unachosikia hicho ndio kilivyo. Ambi kwa maana hivyo tabia sio nzuri. Yani vaile kitu kwa ujumla. Uchoyo nume anamfukuza ndio asilimia nyingi. Valume ndio wateseka na vana vao. Vakuvakoja, wanateseka mama zao.
Kuona mwanamke mwenye choyo.
Wewe tu unataka mimi uniachanyishe, ndo anangomea mama yake sasa. Ulembe chonileke ni yana njangu. Ba unalembelea wepo ambi mahe. Yo ulembe alimbe kunogea wepo. Ansaliti mama yake nzaza ninza mwene. Na tuwa mai wepo ndo kwa kushadadia nidu. Kwanza tunalambila.
Mimi pawaitaki kukaa na mama.
Kumi kwa mmoja. Kama kwa mama yako tabia yake ino hii kwanza bibi mwenyewe una mali ndo nini nota hiyo. Nyavi kabisa. Nudishe to wene kwao. Jambo la kulambila unkuone. Basi ndo kwa maana hiyo iva tabia kama hayo.
Mtu kabisa anaweza akakosana na mama yake mzazi kwa kumtetea mwanamke mwenye choyo.
Nakutana naye. Lakini kwa mke ankosi, mama yake ankosi. Mke mama yake ankosi, baba yake, sijui nani, hata angekuwa vipi, ataenda kumbeba, atamweka ndani mle mle na atakaa la ataipata.
Ila wa mumewe
Ila sasa je, wa mume huyo sasa, mama yake mume atachosema mke, unajua hivi huyu bibi huyu sijui yupoje, sijui nini nini. Kweli bwana, yani mama na matatizo mke wangu, wewe usijali, ngoja kwanza. Si kuna dada kule, ngoja kwanza nitaongea naye, nampeleka. Maana wanawake si ndo wanaweza kule wakina mama. Nampelekea dada, nitakuwa siku moja moja nikipata nitampelekea. Unaona? Ila mume mwingine endapo kama ile tabia ipendi na mkewe anataka, anaweza kusema mimi mama huyu mke wangu ipo hivi hivi hivi. Ila sasa kwa kuwa mimi wewe mamangu umenizaa na ninakupenda tu kwa dhati. Kwanza mzoee. Alafu akikupa kero sana niambie nikakuweka hata kule kwa dada.
Mimi nitakubali nikugharamie mama. Hautakuwa na shida na kitu chochote. Sasa mama mwenye upeo anasema bora ufanye hivyo. Maana sije mkaachana, mimi sitaki mwachane mwanangu, kisa mimi naona dhambi. Nyi wenyewe mmetakana, usiseme lolote. Na mama mwingine unachukua hizo natoka naye hapa, sisi naye wapi na lingu. Anakaa kule mama, anaona vituko, asemi, kisa naogopa kimwambia mwanao wa kiume wataachana. Ndo anakaa tu. Ila wewe ukiwa na akili lazima utajua kwamba mama ana amani hapa nyumbani ninavyomwacha. Kwa vile ndio historia kama ni ya uchoyo inakuwa hivyo. Mke uwe na nidhamu vizuri na msimamo, usimame kama ulivyojipangia. Choyo wala sio homa kusema iachike. Wewe mume ukimwona mchoyo, wewe kaa tu na familia. Akiwa mchoyo wewe kaa naye tu familia, wewe unapika, akisema nimeshiba, haya, usimpike tena. Afanye mwezi huyo, kama amekutaka kweli afanye mwezi. Mimi hapa sikaa na mume usema kwa kuwa amenipenda nimempenda, hakuna kupenda. Kwanza kuna mambo mawili, kuna kupenda, kuna kutakana tu. Kiukweli kuna kupenda, kuna kutakana. Sasa mimi Mungu amenijalia, nimekaa na mume wa kwanza huyo mpaka neka na sasa hivi. Yaani wapo vizuri. Kwanza waulizi ndani mle kwamba mbona watoto wamejaa? Wawe wangu, wawe wa majirani, tunakula tu muda wote, na yeye hapendi kusema niweke pangu. Sasa mume akisema kuna watoto tu wamejaa. Mimi niweke pangu, tabia mbaya.
Jua kabisa huyu ana choyo.
Yaani huyu ndo katika choyo, ndo huyu mmoja wapo. Afai, ndo pale pale unapojiongeza kumbe huyu mchoyo afai. Basi anakuacha tu njaa, wakati hata Mungu anakuwa hapendi kitendo kile cha kunyima na kula. Au chochote unachojiweza kumsaidia mwenzako. Msaidie tu. Hata Mungu atakuzidishia. Utavotoa leo 100. Aidha utavotoa kikombe cha chai, bado baadaye wewe ndo unazidishiwa riziki. Sema basi yule pale yupo vizuri, ile nayo fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ndio hivyo. Kwa vile mimi nasikia sikia watu wapo wachoyo au ninawajua watu wengine wachoyo.
Hivi tunavyozungumzia choyo, hasa choyo kama choyo, hivi ni tabia ambayo mtu huwa anazaliwa nayo, lakini pia mtu anaweza akarithi choyo, au ni tabia tu ambayo mtu anaweza akawa nayo ukubwani?
Ni tabia ambayo mtu anazaliwa nayo.
Kumbe choyo ni tabia ambayo mtu anazaliwa nayo,
Ninavyojua mimi anazaliwa nayo.
sio kama inavyoonekana kwamba mtu anaweza akarithi choyo kutoka kwa mzazi.
Sio sana. Sikubaliani na hilo.
Na mtu anapokuwa na choyo hasa huwa na dalili zipi, au ni dalili zipi za choyo?
Kuto kupenda watu, jambo la kwanza. Hapendi watu kwa sababu ya hiyo choyo yake. Anaona kwamba ni watu watadhulumu vitu vyake. Yaani wataviingia.
Mtazamaji wa Nanyenjemanga, bado hatujamalizana na watu wa Mdui. Nazungumza na dadangu hapa, naye atuambie choyo ni tabia ambayo mtu anarithi au vipi? Karibu sana.
Ninaitwa Somo Yusuf Mope, ni mkazi wa Mdui. Choyo ninavyofahamu mimi ni yani ni ile hali ya mtu kutaka cha kwake kiwe cha kwake na cha mwenzake na kiwe chake. Na mwingine
Ushawahi kuishi na mtu mwenye choyo?
nishawahi kuishi naye.
Kwa vipi mtu mwenye
Yule mtu mwenye choyo, yani akipata kitu hataki kumpa mwenzake. Anaficha, muda mwingine analazimika kuficha kabisa. Yani ana njaa bila kula, anasubiri mtu yule atoke ili yeye apate kula kwa muda ule.
mpaka chakula uvunguni? Mwanamke mwenye choyo
Hapana, hiyo siwezi kufanya hivyo kwa sababu gani?
sababu gani?
Mimi nitakuwa naishi na familia. Nikiishi na familia tayari familia yangu ile itakuwa ni shida kupitia vyakula, hususan kwenye kula. Kwamba watoto wanahitaji kula, mimi sipo, yeye yupo pale tena. Wakati mwingine si watoto tu, hata mama mzazi ambaye mimi nimemzaa. Anaweza kupata tatizo la kula wakati vyakula vipo, lakini hiyo issue itakuwa inatokana na nani? Yule mwanamke ambaye niko naye.
Ushawahi kuishi na mtu mwenye choyo?
Mtu wa namna hiyo mimi bado sijabahatika kuishi naye.
Na ikitokea
Na ikitokea itakuwa hatuwezi kuishi pamoja.
unamwacha
Namwacha aondoke zake ili mimi niishi na mwingine ambaye atakuwa anaendana na mimi kwa tabia.
sana, wewe ukiwa na choyo?
Na mimi nikiwa na choyo, ina maana yule mwanamke nitakaye kuwa naye, rahisi atakuwa ananikimbia na yeye, kwa sababu nitashindwa kuishi na familia yake eti kwa sababu ya uchoni.
Ndio Nanyenjemanga na Nanyenje Pwani, kama ulivyowasikia mama zetu wenyewe wa Mdui, nakwambia mwanaume akiwa na choyo mkimbie, mwanamke naye ukiwa na choyo utaachwa mchana kweupe. Hawawezi kuishi na mtu mwenye choyo, na choyo sio tabia nzuri bwana. Kwa nini uwe na choyo? Haipendezi. Mimi Ni mfikishaji, na bila shaka leo umeweza kupata chochote kitu kupitia Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Langu jina ni Amina Ali, hadi hapa wakati mwingine tena. Chao.